Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine nzuri tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, na leo nataka nikujuze taarifa kuhusiana na mfanyabiashara maarufu na mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye ameweza kutoa kauli yake kuhusiana na sakata au swala zima la Simba Sports Club kuwania ubingwa wa NBC Premier League na nafasi ambavyo anakuwa anaiona kwa hivi sasa. Sasa kabla sijakujuza ni jambo lipi kutoka kwa Mohamed Dewji, ni kukumbushe au ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini, na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa hivi sasa ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League inakuwa inaelekea mwishoni mwishoni hivi sasa. Sasa wakati Mohamed Dewji akifanya mahojiano kupitia Global TV upande wa online, ameulizwa swali kwamba anaonaje ubingwa kwa mwaka huu upande wa Simba, na yeye bila hiana ameweza kutoa majibu. Majibu ya Mohamed Dewji ni kwamba hivi sasa ameanza kupata wasiwasi na haioni nafasi ya Simba kuweza kupata ubingwa kutokana na spidi ambayo Yanga wanaionyesha kwenye NBC Premier League. Lakini pia Mo Dewji amesema kwamba jambo ambalo analiona kwa hivi sasa, Yanga wapo kwenye kiwango kizuri sana na wanaonyesha kweli wana nia ya kuweza kutafuta ubingwa wa NBC Premier League upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo kulingana na mechi zilizosalia upande wa Yanga na upande wa Simba na pointi wanazotofautiana, haioni nafasi ya Simba ikiwa bingwa mwaka huu. Lakini amesema kwamba kitu ambacho ana focus kwa sasa ni kuona Simba ikipambana upande wa klabu bingwa barani Afrika, ndio sehemu ambayo amewekeza nguvu zaidi na anatamani kuona Simba ikifanya vizuri upande huo kwa sababu nafasi bado ipo kubwa. Amesema kwamba kwa mwaka huu anaiona Simba inaweza kufika mbali pia upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na tayari wamekwisha kuandika rekodi ya kuingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo haoni shida kwamba Simba wanaweza wakafika mbali na kiwango na sababu ya kufika mbali wanayo, lakini upande wa NBC Premier League acha tu Yanga waweze kuchukua mwaka huu. Sasa kauli ya Mohamed Dewji imeleta kauli nyingi kwa wachambuzi, lakini pia wadau na wapenzi wa soka nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wapo ambao wanasema Mo Dewji amefanya jambo zuri sana kuweka wazi na kutambua uwezo wa Simba na uwezo wa Yanga, na ameonyesha kuheshimu mpira wa Tanzania, kwa sababu uhalisia ni kwamba Yanga mwaka huu wanaonyesha kweli wana jambo lao. Lakini kweli wapo ambao wengine wanajaribu kutofautiana na kusema kwamba inawezekana Mohamed Dewji ameamua kucheza mind game, kwa maana kwamba ameona akithibitisha wazi kwamba bado anaotaka ubingwa, Yanga wanaweza kaongeza spidi katika kuhakikisha kwamba mechi zilizosalia wanashinda zote. Kwa hiyo ni vema akasema wazi kwamba hautaki ubingwa mwaka huu ili kuwachanganya Yanga na kuwafanya wa relax au watulie, wapunguze kasi ya wao kuitafuta ubingwa, huku Simba wakija kwa kasi na kuwapiku na kisha kushangaza ulimwengu kwa kuchukua kombe la NBC Tanzania, NBC Premier League upande wa Tanzania bara. Maoni ni mengi sana, lakini Mohamed Dewji mwenyewe ameshawahi kusema kwamba mwaka huu Simba hawajafanya usajili mzuri wa kuvutia kama ambavyo wamewahi kufanya katika misimu mingine huko nyuma. Ndio maana inawezekana hata timu inacheza kwa kusuasua, kwa sababu lengo kubwa la Simba ni kuchukua vikombe vyote ambavyo wanakuwa wanashiriki, kuanzia FA kwa maana ya kombe la shirikisho upande wa Azam, lakini pia NBC Premier League kuchukua kombe, Mapinduzi kuchukua kombe, lakini pia na ikiwezekana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kufika mbali. Wewe mtazamaji wa Umela Media, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji? Ni kweli wewe unavyoona Simba mwaka huu haiwezi kuwa bingwa tayari kutokana na nafasi ambayo Yanga wapo, au ni kwamba inawezekana wakapiga hesabu upya na wakaweza kuipiku Yanga? Yanga wanaweza kupoteza mechi zilizosalia na kuweza kuipa nafasi Simba kuwa bingwa wa NBC Premier League.
Maoni yako ni muhimu sana, unaweza kaandika hapo chini na mimi nitayapitia, na naamini wadau wengine pia watajifunza mengi kutoka kwako mtazamaji, na jambo hili litakuwa ni jema zaidi. Usiache kubonyeza neno subscribe pia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tunaziweka. Uwepo wako kwetu ni wa thamani sana mtazamaji.